Umesikia baza? Leo tupo katika swala muhimu. Masuala ya uongozi waende huko. Katika mpira ni mtindo wa wazi. Kila mtu ameona hapa, tumeona. Kosa nini? Kosa la kocha. Tuko wazi kabisa. Ndio swala kuzungumzia hapa. Sio magodoro, sio engineer, hapana, engineer hachezi. Tusete masuala hayo. Sisi tunataka ushindi. Mwanachama, mshabiki anataka ushindi. Watu wanaumia kutoka nini? Hatufanye vizuri kimataifa. Ndio tunaumia. Haya masuala sio kaweko sasa tujui. Tunataka mafanikio katika mambo ya kimataifa. Kocha tumeona kabisa amepewa engineer afanye nini? Kama Aziz Ki, afanyaje engineer jamani? Kapambana kama Aziz Ki engineer huyu. Timu hapa tulikuwa Yanga msimu minne nyuma tulikuwa tunalia hapa. Kwa tabu kabisa. Engineer kapambana nje na ndani jamani. Tusio wanafiki. Hapa tulikuwa tunapata tabu hapa. Lakini sasa hivi tunaenda mechi ngapi ya 44 hii? Sasa tushakina, tulikuwa tuna hamu ya ligi tu kwanza. Tuchukue soko la bingwa. Lakini engineer kapambana, tumechukua ligi na bado unbeaten mechi 44. Hapa kilio cha mashabiki wana Yanga, klabu bingwa. Tufanyeje sasa? Engineer amefanya nini? Ameleta wachezaji wengi kama Stephane Aziz Ki, mchezaji mkubwa mwenye faili kubwa tumeona kabisa. Morrison kaja hapa. Fiston Kalala Mayele tumeona kabisa. Amepambana mtoto wa watu, ameleta watu. Cha msingi sasa kocha amepewa timu. Engineer mpaka wachezaji wengine wamefika 14, jiongeo wamezidi juu. Kambole wametolewa, wapo mazoezini wafanya kazi. Akina Kabasonyo wapo wanalipwa mshahara. Kazi engineer hiyo. Lakini kwa kipindi timu kubwa kocha mdogo.
Hilo kweli.
Kabisa. Timu kubwa kocha mdogo.
Nabi huyu profesa
Kocha
Kabisa. Yaani kwa Yanga hapa kwa kikosi cha hapa, sikufichi blaza.
hana mbinu. Kocha hana mbinu.
Kikosi cha hapa tusio wanafiki.
Kocha hana mbinu.
Hichi kikosi sasa hivi hata kocha hata kifua bwana apange list ya Yanga. Mechi na Prison tunapata matokeo. Unacheza na Coast na Prison, si Geita. Wana sisi tuna wachezaji 14 wamezidi katika ligi, wengine wako benchi, wengine mpaka hawachezi. Ubora huu wa klabu bingwa. Yaani yeye tunaumia sio kwa ligi, klabu bingwa. Katika timu ambayo ina wachezaji wakubwa katika ligi ni Yanga. Hiyo mtu hata Yanga Simba anakubali. Nabi tumeona Kisinda kaja, amekuja Kisinda hapa.
Morrison akabi. Morrison akabi.
Kisinda amekuja hata mechi 4 ana. Ametoka kule Morocco, alikuwa hachezi, ana mechi fitness, unakuja na muanzisha. Kisinda tumeona hata mechi ya ligi anashinda kuperform. Kisinda huyu tumeenda kule Al Ahly Mdumani, tumeona Al Ahly Mdumani ameshindwa kuonyesha. Kila mtu ameona. Faidi Musa unbeaten msimu uliopita tumeona. Feitoto mpaka sasa Feitoto ana goli hizi 4, Feitoto sasa hivi ana goli 4 Feitoto. Leo unamchukua Feitoto goli 4 unamweka nyuma. Hivi mtu anakupa 100% katika ligi unamtoa unamweka nyuma ili akabe. Leo hii tumempalama Mwamnyeto. Sio mbaya Mwamnyeto. Kiungo anakabwa na Aucho, umeona wapi? MVP 6 bora. Bangala ndio bora na mastaki, unamtoa katika 100% unampeleka beki. Unampa Aucho amende Bangala wapi? Mechi 8 tumeruhusu goli 4. Msimu uliopita hapa tumecheza mechi 30, goli 8 tumeruhusu. Sasa angalia, tuna mechi 8 goli 4, mechi 16 si goli ngapi? Si 8. Ndio za msimu mzima ambao anauza hivi. Kwa hiyo Nabi ameshaishiwa matilio. Ongea kinafiki, atongea unafiki. Kocha Nabi kwa ligi ametosheleza. Ila hii mechi sio ya kwanza, tumeona mechi ya pili. Kinachoumiza zaidi, kinachoumiza hata kama mtoto mdogo Kisinda amekuja ana mechi fitness. Faidi Musa tumeona kwa uwezo wake. Yaani katika winga wa Yanga kuna Morrison, Morocco na nani Kisinda. Hawezi kupata uwezo Faidi Musa. Huo ni ukweli kabisa. Ila kwa vile Mtanzania tu.
Anajua muda wa kushuka kikwani.
Sasa bana. Sasa Nabi akataka kupanga kikosi.
Sasa kwa kifupi.
Unaona bana? Kwa kifupi uongozi. Tunampenda sana Nabi. Nabi ni kocha mzuri sana. Ni mzuri sana. Na kweli, lakini klabu bingwa anarudia mambo yale yale. Anaweka watu, bora tuwekee watu ambao mtu hata ukifungwa na riziki leo kuna mtu fulani amechezeshwa ambayo mwenye mechi fitness. Lakini unatokea mtu Feitoto mpaka sasa hivi ndio goli 4 katika ligi. Ukimtoa Mayele anafunga, ameshinda mechi ngumu Feitoto. Tumeona kabisa. Leo namtoa Feitoto anamweka chini akabe. Why?
Kwa mwananchi unataka useme kwamba kocha abadilishwe aletwe kocha mpya ama vipi?
Mpira duniani kote mpira. Kocha sio ndugu yako. Kocha kama mwanamke tu, akizingua timu wa mwingine ndio kocha. Yaani kocha Nabi sio kama mbaya kwenye ligi, sisi tushamaliza Yanga Afrika. Yaani kwa kikosi hichi hapa kaka Blaza. Hata kama unaomba upange wewe, unachukua ligi tena. Hivi unacheza na Geita na Prisoni, Kagera ambao wote wachezaji wa kimataifa hawana. Sisi kaka tuna timu kaka Blaza. Tuna timu bro yani. Sisi tuna timu kwa fichi yani. Kwa miaka minne iliyopita hii hadi sasa hivi ni timu. Hatukatai ndio Waarabu, lakini kwa hichi tunachokiona hapa tusiwe wanafiki, mpira mtindo wazi Blaza.
Kwa hiyo umekata tamaa kwamba mnaweza mkaenda tena kucheza
Yani kiuhalisia. Kiuhalisia hatupo yani kiuhalisia. Yani Akiwa kabisa kiuhalisia blaza. Blaza nyumbani. Nyumbani. Umeshinda hata goli mbili au goli moja nyumbani. Kaka mkubwa. Hizi timu za kaskazini, Waarabu wako vizuri sana katika kimataifa. Wako vizuri sana. Na nakwambia hilo, Simba amecheza miaka hii minne. Katika hatua hii hajawahi kucheza na Mwarabu kumtoa Simba. Tukubali kabisa. Mara ya mwisho alicheza nani yule? Na Mwarabu ni mgumu katika fitina. Naambia kweli. Ongea unafiki. Hapana.
Kocha aondoke asiondoke?
Nikwambia kocha akiwa aondoke, nikwambiaje?
Sasa ndio jibu hilo. Nini aondoke ndio hoja sasa.
Nikwambia tuko wazi kabisa. Anarudia yale yale. Kwa tuache uongozi ukawa tathmini kabisa. Kocha uongozi, kocha tathmini. Ameshindwa. Klabu bingwa kapewa nafasi, ameshindwa. Kaja shirikisho tena ameshindwa. Tuko nyumbani kama tuko ugenini. Tuko nyumbani kama tuko ugenini. Sisi ndio tunalalamika nyumbani kwetu. Asante.
Huwezi kwenda leo hii. Mimi sisemi vibaya Simba. Wale Simba wale kamati yao mashindano inafanya kazi. Kila mtu wanaheshimiana na kila mtu amepewa majukumu yake anafanya kazi. Tuna Simba na perform kimataifa. Ule sio uchawi. Nje ya pichi Simba miaka 100. Kama uongozi na yule jamaa pale hamna. Hatuwezi kuwasogelea kidogo. Wana fitina nje ya pichi. Yaani tayari wameshaingia kwenye mfumo wameshapata ile nini, ile kodi ya nini ya mashindano ya kimataifa. Wameshapata tayari. Sasa bana, kwa hiyo sisi sio vibaya tukisema nani gusa. Nani kanigusa huko? Babu sikilizeni, mimi kwa mandoa Yanga simuogopi mtu yoyote. Kama kuna mtoto anajiweza, aje nigusa. Mimi naongea hapa ninavyojua mimi.
Blaza, endelea na kuhojiwa huko, endelea na kuhojiwa.
Tuendelee.
Mbona unatengana vipindi sasa?
Ah, kuna mtu kanigusa nyuma huku.
Kukugusa sasa ni binadamu, unatengana vipindi sasa na watu nakusikiliza wewe, sasa unatengana vipindi.
Baba, kwa hiyo ndugu zanguni, kwa ndugu zangu nataka niwaambie kitu kimoja. Sisi kimataifa kama tutaendelea na uongozi wa Engineer Hersi Said, hatuna.
Kwa hiyo unataka nini kifanyike mwananchi?
Ya, nachotaka mimi kifanyike kwamba asiende uchupli chupli, yule chupli chupli. Yule ni chupli chupli. Ile kamati ya mashindano anaiteua ile, awaite. Awaite akae nao. Kila mtu hapa majukumu yake. Wale watu sisi tunawafahamu mzee. Kama unakumbuka kama kwa siku nyingi media, wale ndio walimfanya Lage hija yake ikawa batili. Alisema kama Mbuyu Twite anacheza mpira Yanga, yeye hija yake kule kule itakuwa batili. Mbuyu Twite kucheza mpira Yanga. Hiyo ndio kamati ya mashindano akina Babi ni Klebo, Sefu Magari, kuna mtu anaitwa Davis Mosha na kuna Musa Katabaro, wapo kwa kina Ndama mtoto wa ng'ombe. Wale mpira Afrika wanajua kinaga ubaga. Injinia ni mdogo. Jamani, injinia ni mdogo, kwa mpira injinia mdogo. Jamani, mimi natoka injinia ni mdogo sana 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 sana. Babu, mimi maisha ya ziki, afu simfagilii tajiri. Sawa, mimi naishi kwa kile kipato nacho naweza karia, sio kwamba wanisaidie. Wale yeye ana uwezo kunisaidia mimi. Mimi natafuta mwenyewe maisha yangu.
Sisi ndio rais wako.
Rais mimi sikumchagua, yule kawekwa. Mimi nakwambia hivyo hivyo. Sasa kuna vitu viwili, yeye kawekwa pale waliomchagua. Sasa bana, wale wamekuja kufanya biashara ya magodoro na jezi. Wafanye.
Kwenye mada ya mpira leo.
Sasa bana, kamati ya mashindano, kamati ya mashindano, sasa bana, watu wachache sisi wenyewe.
Masuala ya uongozi. Zungumzia mpira imekuwaje leo, ni tatizo la magodoro ni magodoro bwana.
Sasa bana, au usinishike. Kamati ya mashindano, kamati ya mashindano, watu wachache wenyewe.
Nini bwana?
Sasa bana, mbona mnanisukuma sasa?
Hapana. Zungumzia mpira bwana.
Mnanisukuma.
Sio kamati.
Baba.
Zungumzia mpira sio kamati bwana. Zungumzia mpira sio kamati bwana. Zungumzia mpira.
Na mimi zangu.
Umesikia? Umesikia baza? Leo tupo katika swala muhimu. Masuala ya uongozi waende huko. Katika mpira ni mtindo wa wazi. Kila mtu ameona hapa, tumeona. Kosa nini? Kosa la kocha.